Kuna wanyama wakali lakini binadamu wanawafuga. Sasa wewe unashindweje kufuga hiyo jamaa yako? Iko mikononi mwako. Unaweza ukatreat hilo li mwanaume likatili mpaka likaona wewe unafaa. Unaweza ukakatreat yako kamama kenye mdomo kama kituo cha polisi, lakini kakakaa kakawa sawa. Amen. Ni namna tu utakavyoamua kumtreat mtu na atakuwa. Amen. Ndio maana nilikuwa na wasimu mchukue kile kitabu kinasema huyu ndiye kiumbe. Kwa sababu mule nimeeleza mwanadamu ni nani na tabia zake. Ili ukizijua, yani utaweza kuishi na kiumbe chochote na binadamu wa aina yoyote. Kwa sababu duniani hakuna mtu. Nani alitegemea Samsoni ataishi na mrembo? Samsoni ambaye alikuwa anaogopwa, anaua maelfu na maelfu, lakini kuna kamrembo kalijitoa, kakariski maisha yake, kakaenda mikononi mwa Samsoni. Nini kilifanyika? Li Samsoni na nguvu zake zote mpaka likanyolewa, mpaka likaishiwa nguvu. Kamama kalikaa naye mpaka Samsoni akasahau kila kitu. Wamama, kuna mahali mnatukosea. Mkikaa na sisi vizuri, tutakaa kama vile mmeturoga. Hey, yaani kamama kakikaa na wewe vizuri sana, likiingia anashika yeye, sijui nini yeye, unachotaka kufanya yeye. Yaani unaomba ruhusa kwa mama hata kama unaenda washroom, kwamba baby, nataka kwenda washroom. Nenda usichelewe. Haya, kwa sababu kamama kamekukamata vizuri. Amen. Kwa hiyo nimesema usalama wa familia yako uko mikononi mwako. Sasa nikasema kuna watu ambao wameziharibu familia zao. Na moja ya kitu ambacho watu wameharibu familia zao, tulisema amani ni zao, ni tunda, ni fruit ambayo inatokana na uwepo wa Yesu katika familia. Yesu mwenyewe amekiri, anasema amani ni wapayo mimi, sio kama ile ulimwengu unayotoa. Maana yake hata Yesu mwenyewe tunamuita Bwana wa amani, si ndio? Kwa hiyo akikaa ndani ya hiyo familia, amani lazima itakuwepo, kwa sababu Bwana wa amani.